Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo tumeshuhudia mchezo mmoja wa Ligi kuu ya NBC Tanzania kati ya timu ya Dodoma Jiji FC dhidi ya timu ya Yanga, mchezo ambao umemalizika mara baada ya timu ya Yanga kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Yes, ni ushindi mnono kwa upande wa Yanga ambao umewawezesha kurejea kileleni tena. Unaambia kwamba sasa wananchi wanalipata baridi kweli kweli. Tunalifahamu baridi la kileleni sio la kawaida, lakini kesho ni Simba yuko uwanjani dhidi ya Mbeya City. Unahisi Simba atapata ushindi wa kuipindua Yanga, kuitoa nafasi ya kwanza kulingana na idadi ya michezo na nafasi na pointi wanazozidiana? Basi moja kwa moja ngoja nikusomee msimamo wa Ligi kuu ya NBC Tanzania baada ya mchezo wa leo, Dodoma Jiji dhidi ya Yanga. Timu ya kwanza Yanga Sports Club wamecheza michezo 11, wana jumla ya pointi 29. Timu ya pili ni Azam FC wamecheza michezo 13, wana jumla ya pointi 29. Yanga na Azam wanatofautiana idadi ya mabao ila wanalingana point, hata michezo wanazidiana. Timu ya tatu ni Simba Sports Club wamecheza michezo 12, wana jumla pointi 27. Timu ya nne ni Mtibwa Sugar FC wamecheza michezo 13, wana jumla pointi 21. Timu ya tano ni Mbeya City FC wamecheza michezo 12, wana jumla pointi 18. Timu ya sita ni Geita Gold FC wamecheza michezo 13, wana jumla pointi 18. Timu ya saba ni Singida Big Stars wamecheza michezo 11, wana jumla pointi 18. Hapa ukianzia kwa Mbeya City, Geita Gold na Singida Big Stars, timu zote zinalingana points, tofauti ni idadi ya mabao ya kufunga na kufungwa. Timu ya nane Namungo FC wamecheza michezo 12, wana jumla pointi 15. Timu ya tisa ni Kagera Sugar FC wamecheza michezo 13, wana jumla pointi 15. Hapa ukitazama kwa Namungo na Kagera, timu zote zinalingana point, tofauti ni idadi ya mabao. Timu ya 10 KMC FC wamecheza michezo 12, wana jumla point 14. Timu ya 11 ni Tanzania Prison Sports Club wamecheza michezo 13, wana jumla point 14. KMC na Tanzania Prison zinalingana point, tofauti ni idadi ya mabao. Timu ya 12 ni Coastal Union FC wamecheza michezo 11, wana jumla point 12, na timu ya 13 ni Ruvu Shooting FC wamecheza michezo 13, wana jumla point 11, na timu ya 14 ni Polisi Tanzania FC wamecheza michezo 13, wana jumla point 9. Timu ya 15 ni Dodoma Jiji FC wamecheza michezo 12, wana jumla point 9. Tofauti ya Polisi Tanzania na Dodoma Jiji ni idadi ya mabao, lakini timu zote zina jumla point 9-9. Huku timu ya 16 na iliyoko mkiani na ya mwisho ni EFFC EF Sports Club ambayo iko nafasi ya 16 wamecheza michezo 12, wana jumla point 8. Huo ndio msimamo wa Ligi kuu ya NBC Tanzania baada ya mchezo wa leo Yanga na Dodoma Jiji. Unauzungumziaje msimamo huu na Yanga kurejea kileleni? Yaani kumekuwa na ushindani, huyu namba moja, huyu namba moja, huyu namba moja, huyu namba moja. Azam, Yanga na Simba wanapishana sana kwa msimamo wakati huu. Je, kesho Simba atapindua meza, yaani kuiondoa Yanga nafasi hiyo? Basi share kwenye upande wa comment in comment section. See you next time. Bye bye.